Mwanamke amekuwa ni nguzo kubwa sana katika kukuza na kutoa mchango mkubwa katika sekta ya utalii nchini Tanzania. Lengo hili ndiyo maana tunalizungumzia tamasha kubwa la mwanamke na mtalii ambalo litawakutanisha wanawake mbalimbali nchini kwa ajili ya kuonyesha kazi zao za utalii.
Kutakuwa na jambo la kihistoria katika mkoa wetu wa Arusha tarehe 17 mwezi wa 11. Tutakuwa na kitu kinaitwa Wanawake Festival. Ni festival ya kihistoria ambayo tunaenda kufungia mwaka katika mkoa huu wa Arusha, lakini tunawaalika wanawake kutoka mikoa mbali mbali. Na tutakuwa na mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Mama Angela Kairuki. Siku hizi wamama wote tunaita wamama, wamama hoi. Kama tunavyofahamu kwamba utalii Tanzania umekuwa na uchumi wa Tanzania umeongezeka sana. Na sisi tumejitolea kuunga mkono serikali kwa juhudi za kutangaza utalii, lakini kukuza sekta ya utalii, lakini pia kumfanya mwanamke wa Tanzania akue kupitia sekta ya utalii. Na tunawakaribisha wanawake mbalimbali ambao wapo katika sekta ya utalii na wengine ambao bado hawajaingia katika sekta ya utalii.
Siku ya tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka huu pale ICC Conference tutakuwa na kongamano kubwa sana. Kongamano hili litakuwa na maonyesho. Mama unatengeneza vikapu karibu, mama unatengeneza herini karibu, unatengeneza chochote cha asili karibu. Jamani, utalii uko wa aina nyingi sana. Hata wale wanawake ambao wanakusanya watoto, ule ni utalii wa hadithi, wanawapigia hadithi, aidha ni kwenye sehemu mbalimbali. Lakini siku hiyo tunategemea kuwa na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Madam Angela Kairuki, atakuwepo na ataongea na sisi, pia atatupa fursa ambazo ziko kwenye sekta ya utalii.
Miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa ni nembo ya kuchangia kukuza utalii wetu ni mwanamke huyu ambaye amekuwa akipeleka wageni porini.
Najivunia kuwa miongoni mwa madereva wanawake waongoza utalii Tanzania. Hata sasa hivi nimetoka kurusha kia, nilikuwa safari ya siku 11 porini. Kwa hiyo nilipopata taarifa ya hii event, ya hii festival ya tarehe 17 Novemba kwa mdau mwenzangu ambaye ni Mr. Utalii hapa, nilimwambia kiukweli hii si ya kukosa. Na nikiangalia schedule yangu ni kwamba siku hiyo pia nitakuwa nipo mjini, nitakuwa siko kazini. Kwa hiyo nitaweza kushiriki vyema. Kikubwa nipende kuwakaribisha wanawake wote, kama ambavyo kiongozi wetu ambavyo wamekwisha kutangulia kusema kwamba festival hii inalenga sana wanawake. Sasa na mimi nimejisikia fahari sana kuwakaribisha wanawake wote waongoza utalii, wakiwa ni wale malejendari wenzangu na hao ambao ni upcoming female driver guides. Kwa hiyo tunawakaribisha sana siku hiyo, itakuwa ni siku ya kipekee. Kila siku ninasema kwamba nina usemi unaosema kwamba tourism brings connections. Kwa hiyo sasa kwa kupitia festival hii ya wanawake na utalii patakuwepo na connection za aina mbalimbali ambapo mtu unaweza ukajipatia fursa kwa namna moja ama nyingine. Na pia nimefurahi kusikia kwamba baada ya hiyo festival tutakuwa na safari na watakao kuwa wanaongoza safari hizo ni wanawake, ndio watakuwa wanaendesha hayo magari ya utalii. It's really amazing. Kwa hiyo tunawakaribisha wanaume waje waendeshwe na wamama, tuwape briefing za kutosha, explanation za kutosha, na pia waone umahiri wetu katika kuendesha magari na kuongoza watalii.
Aidha, baada ya hapo tutakuwa na safari ya siku 2 ya usiku mmoja. Tutaenda kutembelea mbuga za Tarangire na Ngorongoro. Ipendeze kusema madereva wetu siku hiyo watakuwa ni wanawake tu.
Lengo tamasha hili la utalii, wanawake na utalii, lina malengo mbalimbali, lakini malengo makuu mawili ambayo tunashirikiana nao wanawake na utalii. La kwanza kabisa ni kuwaunganisha wanawake. Sisi kama Hifadhi za Taifa Tanzania tunapata nafasi ya kuwapeleka kuweza kwenda kwenye Hifadhi ya Taifa ya Tarangire, kwenda kujionea vivutio vinavyopatikana katika hifadhi hiyo. Kwa wakati huo wataweza kujuana na wataweza kufurahi wakiwa pamoja. Asanteni sana, karibuni Hifadhi za Taifa Tanzania.
Hatujamsahau huyu mwanamke ambaye ameajiri walemavu wanaofanya kazi za mikono ambazo zinachangia sana sekta ya utalii.
Wanawake wa sanaa ambao wenye ulemavu wameweza kushiriki moja kwa moja kwenye utalii kwa njia moja, ni kwamba wao ni wazalishaji wa vitu vya sanaa. Wapo watu, sanaa inaweza kutumika kama vile kunena. Sanaa inanena, ni lugha. Inaweza kuwa ni mavazi, Inaweza kuwa ni utamaduni, chakula. Kwa hiyo sisi kama sanaa, wapo wanawake ambao wameshindwa, ambao kama nasema kuna viziwi, hawezi kuongea wala kusikia, lakini kupitia sanaa yake, kazi yake ya mikono, anamgusa mtalii. Kwa hiyo sanaa tunasimama na mwanamke mwenzetu ambaye ameweza kuanzisha hili jambo, na naomba wanawake wanaosikia sauti yangu, hasa hasa wanawake wenye ulemavu popote walipo, kwamba tunaweza pia kushiriki kwenye hili swala moja kwa moja, na pia wewe mwenyewe unaweza kuwa mtalii. Na sisi kama sanaa tunasimama kusupport wanawake ambao wana ulemavu, na kwamba tutakusaidia pia kuweza kufikia utalii kwa njia moja ama nyingine. Asanteni sana.
Tamasha hili la mwanamke na utalii litakuwa likifanyika kila mwaka, ambapo mwaka huu litafanyika tarehe 17 Novemba. Na katika ufunguzi wa tamasha hili ilionyeshwa tuzo aliyopewa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka Bollywood, India, kama mwigizaji bora wa Royal Tour Film.
Hii tuzo ni ya Best Royal Tour ambayo mama yetu Samia Suluhu amepewa katika nchi ya India katika tamasha lile la International Iconic. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanawake wa Tanzania tuko mstari wa mbele katika kushirikiana na vyombo husika na taasisi husika kutangaza nchi yetu ya Tanzania.
Mimi Jennifer Lazaro, Pori TV, Arusha.